Unachezaje game nne hauna hata first 11, hauna pattern unacheza, una train nini sasa? Kama unaweza anza ball humalizi, no shot on target, unataka tukubembeleze, una train nini? Huko chacha aende, mimi siongei chochote, aenda akisonga.
Furaha na bashasha waliokuwa nayo mamia ya mashabiki waliojitokeza katika uga wa Gusii Stadium siku ya Jumatano ili kuweza kushabikia timu ya Shabana iliweza kusitishwa ghafla baada ya bao la dakika ya pili na timu ya Sofapaka, bao ambalo liliweza kuleta ushindi katika timu hiyo baada ya mechi hiyo kutamatika. Hii ni licha ya mashabiki hawa, mamia ya mashabiki kujaza uga wa Gusii Stadium siku hii ambayo ni siku rasmi ya kazi. Mamia hao walirejea nyumbani vichwa chini kwa kuwa matumaini yao yalikuwa ya kupata ushindi baada ya miaka 18 ya kutocheza ligi ya KPL ugani Gusii Stadium.
Supporters, we have really invested. We can't accept this. We will not accept this at all, at all. We lost against Mara. Mara is a team from the NSL. How do you lose to a team from the NSL? Now we are losing to a last tier team. How can that happen? We are not happy. As supporters, we are not happy, and we are giving the coach his last chance.
Kulingana na mkufunzi wa timu ya Sofapaka Zedekiah Otieno almaarufu Zico, timu hiyo ipo sawa, ila mashabiki wanafaa kuwa watulivu licha ya kutopata ushindi katika mechi zao nne. Hii hapa ni kauli ya Zico.
Doesn't mean that team is weak. Shabana is strong, but you know also we have not won for last 5 months, five matches. We are determined to win this game so that we need now more consistency. And then I've been building the team.
Kocha wa Shabana Sammy Pamzo Omollo vilevile amedokeza kuwa kuwa na wingi wa majeraha katika timu yake kuu ndiyo imekuwa sababu kuu ya wachezaji wake kutoweza kupata ushindi katika mechi nne ambazo ameweza kucheza, huku kupata matokeo duni, akidai kuwa mashabiki wanafaa kuwa watulivu.
The last 2 weeks we've been having problems. Problems, I mean sickness and injuries, like Matthew and Msaga. I just forced them today. They had to play through painkillers. And they tried, but it was not enough for us. So it's something that we've been battling. And even if Masai also was not 100% fit, Raila was not 100% fit. So also these are the things that maybe contributed for us, maybe not getting a positive result. No, I'm not under pressure. I've been in more pressure like this, but we are really fighting hard to get our first win. Then this will give the boys a lot of confidence. And believe you me, after 18 years, this was our first time playing here. It comes with a pressure. My players are human beings. It comes with a pressure, and you could see it from the word go. But our fans have to come for matches, yeah, because we are really, really expecting that they will push us through.
Pamzo vilevile amesema kuwa zaidi ya wachezaji wake watano wana majeraha, huku wengine akilazimika kutumia dawa za kutuliza misuli ili kuweza kuwapa nafasi ya kucheza katika uwanja huu.
The slow start is because of maybe the injuries that I'm saying, but this is not an excuse. And I believe if we are fit, fully fit, then I believe we can, you know, we will post positive results. These are only 4 games, and this was our first game playing at home. We still have more games. We still have more games. I'm not under any pressure. My players are not under any pressure, but the pressure we are in is to win. Whatever fans say, we respect. We respect. But as Shabana, technical bench and the players, we know what we want and we know what we are doing.
Sasa baadhi ya mashabiki wameshindwa kuzuia uchungu walionao, huku wakiendelea kumlaumu kocha Pamzo Omollo, huku wakimtaka aweze kuondoka katika klabu hiyo haraka mara moja.
Mimi ni kitu naweza sema huyu kocha cha azidi sana. Kwa unaweza chezaje game nne hauna hata first 11, hauna pattern unacheza, una train nini sasa? Kama unaweza anza ball humalizi, no shot on target, unataka tukubembeleze, una train nini? Huko chacha aende, mimi siongei chochote, aenda akisonga.
The management has really invested in players, but the coach is actually the one who is letting us down. So we are calling the management. Our second match, we will not want a lose in Gusii Stadium. This must be taken by the management vile tumeisema. We call a spade a spade. If the coach will not win the second match, we will force the management to sack him. This is an ultimatum. Umeona vile watu wametoka. Our supporters have gone heads down.
Aidha, baadhi yao wamemtaka Pamzo kusalia na wamerai mashabiki wenzao kuwa watulivu na kusema kuwa Pamzo sio tatizo, tatizo linatokea wakati wachezaji wamepata majeraha.
I pray that we give coaches some ample time because on the side of Sofapaka, this is their fifth game, first win. So let us not conclude matters. Let us give the coach ample time. Let us respect him and let us work with the management.
Swali zito ambalo linaendelea kusalia katika vichwa vya mashabiki, je, timu hii ya Shabana itapata ushindi wake wa kwanza lini? Na iwapo wachezaji hawa zaidi ya watano ambao wapo katika kikosi cha kwanza wataendelea kusalia na majeraha, je, timu ya Shabana itaendelea kupigwa katika mechi zitakazofuata? Ni kipi ambacho timu ya Shabana au usimamizi wa timu ya Shabana itaendelea kufanya ili kuhakikisha kwamba katika mechi yao ya pili watapata ushindi? Na swali likiendelea kusalia, iwapo wengi wa mashabiki wameendelea kutoa onyo kali kwa mkufunzi Sammy Pamzo Amollo, je, Pamzo ataenda kuinamia na kuondoka katika timu hiyo? Hayo ndio maswali ambayo yatazidi kusalia katika vichwa vya mashabiki. Zidi kutufuatilia hapa ndani ya TV hii ya Kauleni TV ili tuendelee kukuletea habari za spoti. Subscribe, like, share na kucomment.